Rais Jakaya Kikwete leo amewatunuku nishati mbalimbali watumishi waaminifu ambao wamejitolea katika kazi zao na kulipatia sifa taifa katika nyanja za kiuchumi, kisiasa, kiulinzi na kijamii nchini na nje ya nchi. Victoria Robert aliyekuwepo huko katika kutunukiwa nishati hizo anatuarifu zaidi.
Nishani ambazo zimetolewa na Rais Jakaya Kikwete ni pamoja na nishani ya Jamhuri ya Muungano daraja la kwanza, nishani ya utumishi mrefu na maadili mema daraja la kwanza kwa watendaji wakuu walio hai kwenye utumishi wa umma kuanzia ngazi ya wakurugenzi, na nishani nyingine ni nishani ya utumishi mrefu na maadili mema daraja la pili pamoja na nishani ya ushupavu. Baadhi ya watumishi waliotunukiwa nishani hizo ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro ambaye ametunukiwa nishani ya Jamhuri ya Muungano daraja la kwanza, na hapa wanaelezea.
Kubwa kabisa naamini kwamba ambalo limetusaidia kufika hapa tulipofika ni kuwa na nidhamu katika utumishi, lakini zaidi zaidi ni pale pa kutambua na dhamana ambayo nilikuwa nakabidhiwa kila wakati nilipokuwa nateuliwa kushika nafasi mbalimbali.
Nishani hii inanitia moyo na naamini kabisa kwamba hii itaniwezesha kufanya kazi kwa bidii zaidi, lakini naamini kabisa kwamba katika kufanya kazi unafanya kazi na watu wengi, unafanya kazi na changamoto nyingi, lakini hii nishani naamini kabisa kwamba itaweza kunitia moyo zaidi na kuona namna gani naweza kufanya kazi kwa bidii.
Nashukuru kwanza, nimefurahi kupata nishani hii. Nashukuru kwamba nimeonekana kama nafanya kazi, nachangia kwenye taifa langu. Kwa hiyo kwa kweli inanipa morali wa kuendelea kufanya kazi vizuri zaidi na kuwatumikia wenzangu vizuri zaidi.
Maana pasipo yeye hatuwezi kutenda chochote. Kwa hiyo namshukuru Mungu alivyoniongoza na kunipa uhai mpaka sasa hivi. Mpaka ni kipindi kirefu toka nimeanza hii kazi toka mwaka 81 ya utunzaji wa kumbukumbu.
Ni sherehe za kutunukiwa nishani kwa baadhi ya watumishi wa umma ambao wametunukiwa leo na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Nikiripoti kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.